Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana. Haya, karibu katika kipindi chetu cha Acha Kuteseka kutoka kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Na wewe ambaye unatutazama kwenye chaneli yetu ya YouTube hapo, kwa hiyo ungana nasi kuanzia hivi sasa saa 5:30 za usiku hizi mpaka tutakapofikia saa 6 kamili za usiku, na hakika itakuwa ni baraka kwako pamoja na familia yako na maisha yako kwa ujumla. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino, lakini siko peke yangu hapa, niko pamoja na mchungaji mwenzangu hapa. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana mchungaji, habari za wakati huu ndugu wasikilizaji na wanaotazama kutoka YouTube. Mungu awabariki na itakuwa siku ya baraka kwenu kuungana nasi wakati huu.
Haya, kwa hiyo pasipo kupoteza wakati, mchungaji, moja kwa moja twende kwenye neno letu la leo ambalo tulikuwa tunawaambia watu kwamba lipo tumaini, wasikate tamaa. Tulikuwa tumetoka kwenye ibada hii ya mafanikio na Mungu leo Jumatatu, ambapo tulikuwa tunawaambia watu kuhusu makuu ya Mungu. Mchungaji, kuna watu ambao tayari wameshavunjika moyo, wameshakata tamaa, wanaona kama vile maisha kwao ndio basi tena, lakini tutaenda kuona jinsi gani Mungu anavyoweza kufanya miujiza katika maisha ya watu. Tulikuwa tunawasomea watu kwenye kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7, wa 8 na wa 9, ambapo hapa inatuthibitishia jinsi gani Mungu wetu anavyoweza kufanya kazi kwenye maisha ya watu hawa. Maandiko matakatifu yanasema kama ifuatavyo, kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7, wa 8 na wa 9. Maandiko yanasema kama ifuatavyo. Wewe unaitusikiliza kwenye redio na wewe unaitutazama kwenye chaneli yetu ya YouTube, inasema kwani yako matumaini ya mti ya kwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Askofu alikuwa anawaambia watu jioni hii ya leo kwamba pengine kuna maneno uliyasikia, watu wamekwambia wewe ndio umeisha, wewe ndio basi tena, hakuna ndoa, hakuna kuzaa, hakuna kuoa kuolewa, hakuna kazi, hakuna kufaulu. Yaani kuna watu walikutamkia akakwambia umeisha wewe, lakini tunaona kwa mti lipo tumaini, kwamba mti ambao ulionekana umekufa, umenyauka, Mungu akafanya muujiza.
Kwa hiki ndicho ambacho tunakusisitiza ndugu yangu, mwanadamu anaweza kukwambia lolote, lakini neno la mwisho ni neno la Mungu mchungaji.
Hivyo
Kwa sababu dokta anaweza kukwambia ugonjwa uliokuwa nao hauna tiba, usubiria tu kufa, au utakuwa mtu wa dawa mpaka siku yako ya kufa hapa duniani. Lakini neno la daktari, ndio tunawaamini madaktari mchungaji, wamesomea, wanajua kuhusu miili yetu, tunawaamini kabisa madaktari, lakini neno la daktari, neno la mwanadamu, neno la mwisho ni la Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna tumaini katika mti, kwani pasipo na tumaini kwako wewe ndugu yangu? Mpe Mungu nafasi na Mungu atabariki maisha yako mchungaji.
Kwa hiyo ninachokielewa hapa mchungaji ni kwamba hawatakiwi wajikatie tamaa, hawatakiwi wasikilize maneno ya wale watu. Pengine ulisikia mtu anakwambia hautaolewa, hautaoa, hautapata kazi, hautafaulu masomo. Nakumbuka kuna mtu ambaye alikuja kanisani akawa anasema kwamba Alisikia mtu, baba mtu mzima, kamtamkia kabisa, kamwambia wewe utakuja kufanikiwa kama jua likitoka magharibi likirudi mashariki. Maana yake nini?
Kwamba kamwe
Haiwezekani. Kwa hiyo pengine na wewe kuna mtu amekutamkia laana, kuna mtu amekwambia maneno ya ajabu ajabu tangia ukiwa mdogo, inamaanisha umeshajiambia mimi basi tena. Ndio saa nyingine unakutana na watu wanajiona yani kama unaongea neno, unahubiri neno, wanajiona yani wameshajizima, lakini maandiko matakatifu yanasema lipo tumaini kwa ajili ya maisha yako. Neno la mwisho linatoka kwa Mungu. Kwa hiyo moja kwa moja, hebu sikiliza ushuhuda wa huyu mama hapa, kile ambacho kimetokea maishani mwake. Hebu msikilize huyu mama hapa kile ambacho Mungu amefanya maishani mwake, na kama unaamini Mungu pia ataenda kufanya na maishani mwako. Msikie huyu mama hapa kwa imani katika jina la Yesu Kristo.
Pamoja pamoja.
Mungu amekufanyia nini? Hebu tuambie.
Yaani Mungu amenifanyia mambo makubwa sana ambayo hata mimi sikutegemea kwenye maisha yangu. Mimi nilipokuja mwanzoni kwenye hili kanisa nilikuja nikiwa naumwa mguu wangu huu na mkono hauna nguvu. Ndio kilichokuwa kimenileta. Lakini namshangaa huyu Mungu. Ameniponya na amenirudishia vitu vyangu vyote vilivyopotea. Na changamoto ambayo iliyosababisha leo nisimame hapa. Tajiri yangu niliyekuwa namuuzia biashara, kumbe anapokuja kununua biashara alikuwa anaitamani ile kazi, akawa amenizunguka. Ghafla nikashangaa amefungua sehemu ya pembeni yangu. Sasa wewe namuuzia mzigo tena ndikaja hapa. Lakini nikasema hamna, yule Mungu wa Universal namwamini.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya biashara, mnauziana, yeye akakuzunguka akafungua pembeni yako. Kilichofuata ni nini?
Kilichofuata akanunua na usafiri wa kukusanya biashara uwanjani ili watu wasije kwangu. Lakini kila alipokuwa akiingia uwanjani kukusanya, ndio Mungu alikuwa anazidi kuniletea wengine ambao sijui wanatokea wapi.
Kwa hiyo hata na wateja pia alikuchukulia.
Ndio. Akaona kufungua hicho kijiwe kimoja hakitoshi, akafungua vingine tena viwili pembeni. Nikasema Mungu wangu, lakini kama Daudi aliweza kumwangusha Goliati, hata mimi haya nitashinda. Nikija kanisani wachungaji waumini wananitia moyo. Siku ya siku nimeshinda. Wateja wamerudi wenyewe na kunipigia magoti, mama tusamehe, kule tulikoenda tulikuwa tumepotea. Kwa hiyo biashara yangu imerudi kama mwanzo. Yaani wateja wote nashangaa tu, mama tutakaa foleni hapa hapa utuhudumie mmoja baada ya mmoja.
Makofi kwa Yesu jamani. Kwa hiyo wateja wote wamerudi na kukuomba msamaha, naomba msamaha
Wote wamerudi na kuomba msamaha, naomba msamaha. Kwa hiyo inabidi sasa hivi na shifti mbili, na mchana na usiku. Kwa hiyo Wateja wengi.
wateja wengi. Makofi kwa Yesu jamani. Kwa hiyo biashara sasa hivi Amina.
iko vizuri sana.
Makofi kwa Yesu, watu wa Mungu. Pamoja pamoja. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana. Haya mchungaji, kwa hiyo tumesikia matokeo ya imani, jinsi mama huyu alivyoshikilia ahadi za Mungu, maneno ya Mungu, kwamba Mungu wangu wa Universal ninayemjua mimi hatakwenda kunivusha katika hili jambo. Mungu amemrejeshea wateja wake, Mungu amemrejeshea biashara yake, Mungu amefanya mambo makubwa. Kwa hiyo na ndio maana Jumapili hii huyu Mungu ambaye amefanya kwenye maisha ya mama huyu ndiye ambaye tunawaita watu waje wamjaribu, waje wajionyeshe kwa huyu Mungu.
Ndugu yangu, hebu sikiza kwa makini. Mungu ni mkubwa, Mungu anaweza, Mungu anafanya kama ambavyo anafanya kwa wengine. Mungu ndicho atakofanya katika maisha yako pia, lakini Mungu hawezi kufanya kama wewe usipompa nafasi. Ndio maana Jumapili mpe Mungu nafasi aweze kufanya upya maisha yako. Mchungaji, wakati tunaongea hapa nimekumbuka kuna wengine sio maneno ambayo amesikia kutoka kwa wengine, lakini maneno ambayo yeye mwenyewe hajiambia. Mimi sijasoma siwezi kufanikiwa, mimi siwezi kuwa na hiki na hiki kwa sababu sina hiki, mimi sina hiki ndio maana maisha yangu yapo hivi.
Sawa sawa, kweli kabisa.
Kwa wengine yeye kashajiandikia aina ya maisha atakayoishi katika maisha yake. Kwa hata tunapokuja hapa tunawaambia maisha yatabadilika, lakini ndani yake ameshakata tamaa kwa sababu ya maneno ambayo yeye mwenyewe anajiambia. Lakini ndugu yangu, nachoweza kuambia, neno lako sio la mwisho. Mungu ana nguvu, Mungu ni mwenye uweza. Hayo maisha ambayo ameyakatia tamaa, mpe Mungu na Mungu atabadilisha.
Kwa hiyo mpe Mungu maisha yako na yeye atakwenda kuyabadilisha. Kwa hiyo zipo shuhuda nyingi hapa, tutakwenda kukuwekea nyingine tena ya imani kwamba hutakiwi kukata tamaa. Usijikatie tamaa na maisha yako. Pengine unajiona ni mtu wa kufeli, unajiona ni mtu ambaye huwezi kuendelea kimaisha, ni mtu ambaye umeshajikatia tamaa, unaona kwamba ni bora ufe. Pengine hapo ulipo sasa hivi unachowaza ni kufa tu. Pengine unaona tu mimi hatima yangu hapa ni kufa tu, ni bora ninywe, yani hakuna suluhisho mimi hapa, yani matatizo yani matatizo ni mengi, unasema ni bora nife, ni bora niende nikagongwe na gari, au ni bora tu ninywe sumu, ni bora.
Kwamba hakuna suluhisho tena kwa ajili yangu.
Ndugu yangu, badala ya kufanya hivyo, hiyo nguvu unaotaka kwenda kugongwa na gari, sasa badilisha mwelekeo, kesho njoo kanisani basi.
Gari. Yaani hayo maisha ambayo ameyachoka hayo, mletee Mungu.
Yalete, alafu utaenda kuona Mungu atakachokifanya maishani mwako. Kwa hiyo Jumapili saa 4 kamili asubuhi tukutane kwenye makanisa yetu yote ya Universal. Hebu tupigie simu hapa, namba yetu ni 0675 35 22 91. Tupigie simu, tutumie ujumbe na tutakusikiliza hapa, na hakika Mungu ataenda kutenda muujiza maishani mwako na Mungu atafanya. Kwa hiyo tunataka sasa hivi piga simu, tuma ujumbe hapa sasa hivi na kila kitu kitakuwa sawa sawa. 0675 35 22 91. Kwa hiyo tupigie simu, anza kutuma ujumbe wako, tutausoma hapa. Itakapofika saa 5:55 tutakwenda kufanya maombi ya pamoja, na hakika itakuwa ni baraka katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo jiandae hapo ndugu yangu, twende tufanye maombi muda si mrefu, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Karibu sana kanisa la Universal.
Stop suffering and come to the church. Universal Church of the Kingdom of God, where a better life is waiting for you.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na mchungaji, tupigie simu namba 0675 35 22 91. Tupo kuwasikiliza. Na Jumapili katika ibada ya kukutana na Mungu, kusanyiko la watakatifu, maombi na maombezi. Ibada ya kwanza ni Jumapili saa 1 kamili asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Ungana nasi ujipatie mema katika jina la Yesu. Wote mnakaribishwa. Ungana nasi katika ratiba hii ili ujipatie kilicho bora kwa imani. Wote mnakaribishwa.
Asante sana. Kwa hiyo ungana nasi, ngoja tuende moja kwa moja na huyu ndugu yetu hapa. Karibu sana, tuambie ndugu yangu, karibu sana. Halo? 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 Haya, ngoja tu. Haya, endelea kutupigia simu, endelea kututumia ujumbe na hakika itakuwa baraka kwako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tupigie simu, tutumie ujumbe na mambo yatakuwa mazuri kabisa hapa. Kwa hiyo tupigie simu, endelea kutupigia simu 0675 35 22 91, Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunasubiria tu simu yako hapa ili tuweze kujiunganisha na wewe. Wewe ambao unasema kuna changamoto, Kuna mtu alituma ujumbe jana usiku akasema anahitaji maombi, nikamwambia nipigie nikuombee, tulikuwa kwenye ibada. Sasa naona mpaka leo hajapiga simu. Haya ndugu yangu, nafasi ndio hiyo hapo. Naendelea kututumia ujumbe, endelea kutupigia simu na itakuwa baraka kwako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna huu shuhuda mwingine hapa mchungaji, nataka watu wapate kuusikia hapa kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha
Kuna huyo anaingia kwenye line.
ya kwenye maisha ya huyu ndugu yetu hapa, watakwenda kusikia. Lakini hebu ngoja tumpokelee kwanza huyu. Haya, karibu. Halo. Haya, ngoja tufanye hivi. Haya, karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi? Halo. Haya, naona kidogo mambo ya network leo hayajakaa vizuri leo. Haya, twende hapa. Kwa hiyo ngoja tubadilishe mfumo, tubadilishe njia. Haya, unaweza ukatuma ujumbe pia, nitauona ili itakapofika saa 5:55 tutakwenda kuomba. Zimebaki dakika chache. Huyu anasema nahitaji maombi mtumishi, sipati ujauzito, Mungu alete wepesi. Haya ndugu yangu, taenda kukuombea na hilo jambo litawezekana. Andaa maji yako kwenye chombo, tutakwenda kuomba. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, sikiliza pale tunapopatikana, alafu kisha kuna ushuhuda mwingine utakwenda kusikia hapa. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Edita Zakaria, ni muumini wa kanisa la Universal. Namshukuru Mungu kupitia maombi ya mwaka mpya. Nilimwomba Mungu, nikalia na Mungu, nilipata ule mkeka, nikalia na Mungu kwa ajili ya kutaka badiliko kwenye maisha yangu ndani ya huu mwaka. Namshukuru Mungu kama liishivyo jina la Mungu. Wamekuja watu nisiowajua, nisiofahamiana nao. Pale nilipokuwa naishi nilikuwa na changamoto ya kodi, mimi mwenyewe nilikuwa na changamoto kuhusu mawasiliano. Nimepata simu hii hapa, nimepata pesa kiasi cha pesa 300,000, nimelipa kodi, nimenunuliwa godoro, nimenunuliwa feni mpya. Namshukuru Mungu.
Yanawezekana, hayawezekani? Mwenzetu unaishi vizuri.
Naishi vizuri, kitanda hiki hapa na simu hiyo hapa.
Na simu hii ni mpya wamekununulia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyomuona hali yake, ni mtu ambaye alisema alikuwa na changamoto ya miguu, tunaendelea kumwombea na Mungu anamtendea miujiza. Kwa hiyo unaona Mungu jinsi anavyofanya. Simu mpya, kitanda hichi hapa, mlio kwa karibu naona 6 kwa 6, 5 kwa 6, 50 kwa 50,
5 kwa 6.
5 kwa 6. Dada watu analala kwa raha zake. Piga makofi kwa Yesu. Amina. Kwa hiyo na kodi ya nyumba pia wamekulipia.
Na kodi ya nyumba wamenilipia na baadhi ya mahitaji kula. Sasa hivi nipo free. Namshukuru Mungu. Na changamoto aliyokuwa ananipa binti yangu nimeitatua. Binti nimemrudisha kwao, kwa hiyo sasa hivi nina amani.
Piga makofi kwa Yesu. Sante dada yangu. Yesu anaweza hawezi? Haya, kwa hiyo tuendelee kusoma ujumbe hapa kwa ndugu yangu hapa, anatuma ujumbe anasema, mchungaji za uzima, naitwa Ibra, nipo Gongo la Mboto. Shida yangu kila nikipata mchumba inakuwa ni batili, linatokea tatizo. Sasa hivi niliye naye kabeba ujauzito, ila sasa hivi ugomvi hauishi mpaka nakata tamaa ya kuoa kabisa.
Nimekataliwa na jamii yote, uchumi unaporomoka tu na ni vita kikazi. Haya ndugu yangu, andaa maji kwenye glasi hapo, tutakwenda kuomba, lakini kitu ambacho nataka tu ni kushauri ni kwamba usijikatie tamaa kwenye swala la mahusiano, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7 mpaka wa 9 kwamba lipo tumaini kwa mti. Sasa hebu fikiria, mti unatumaini kwamba unaweza ukachipuka ukazaa matunda tena. Vipi kuhusu mwanadamu ambaye uliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu? Kwa hiyo hakuna haja kukata tamaa. Ndio maana Bwana Ibra, ningependa kuchukua nafasi hii kukukaribisha pia uweze kufika hapo kanisani. Kesho ibada zipo, wachungaji tupo, tutazungumza na wewe. Kanisa letu hilo la Gongo la Mboto hapo Mzambarauni, kwenye ule uwanja wa shule pale, unaweza ukafika hapo Mzambarauni kwa ajili ya ushauri, kuongea na sisi wachungaji, tutazungumza nawe na mambo yote yatakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo wewe ambao unatusikiliza, unapokuja hakuna haja ya kuweka appointment, sijui mnaita kuja sijui kusema sijui nitalipia au nije.
Hakuna malipo.
Sisi wachungaji kuanzia asubuhi saa 11 alfajiri tuko kanisani mpaka saa 2 za usiku ndio tunaondoka kurudi majumbani kwetu.
Maombi ni bure, kuongea na wachungaji ni bure, yani kila kitu ni bure, kila kitu ni bure. Ni wewe kufika na Mungu akubariki. Mchungaji, akati tunaongea hapa, nimekumbuka mara nyingi tunapokea simu kutoka Mara, Manyara, Kagera. Jumapili, Jumatano tunaenda kupokea ushuhuda wa huyu mama ambaye alitoa Jumapili. Mchungaji ametoka mpakani mwa Tanzania na Uganda ili kuja kwenye maombi. Fikiria mchungaji,
Kagera huko
katoka Kagera kuja Dar es Salaam,
na familia yake, na alikuwa amekuja kwa ajili ya matibabu
kaja kuja matibabu, lakini hajaenda kwenye matibabu, kaja kanisani, kaja mara mbili tu mchungaji, Jumanne na Ijumaa.
na sasa hivi anaendelea vizuri.
Jumapili katoa shuhuda kapona, maana yake anarudi nyumbani kwake kapona, hata matibabu yenyewe hajafanyiwa,
Unajua ndicho ambacho nilikuwa nazungumza na watu jana, nikawa naambia hebu fikiria wewe ambaye uko Dar es Salaam, uko tu hapa Vingunguti, upo Keko, kanisa liko hapo katikati ya mji, lakini unatoa sababu kila siku, unatoa sababu. Inamaanisha Mungu anashindwa kufanya makuu yake, Mungu anashindwa kuleta baraka zake, ni kwa sababu wewe umekuwa ni mtu wa kulalamika, umekuwa ni mtu wa kunungunika, umekuwa ni mtu ambaye unaongeaongea, matendo hakuna. Na Biblia inasema imani pasipo matendo.
imekufa.
Kwa ndugu yangu, fanya maamuzi na Mungu atakubariki. Kwa hiyo mchungaji atakwenda kufanya maombi kwa ajili ya wote. Andaa maji yako kwenye glasi, andaa maji yako kwenye chombo. Tunakwenda kufanya maombi sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Mchungaji, vaa maiki yako hapo ili na kwenye YouTube kule wanaotazama kusikie vizuri hapo. Mchungaji anaenda kuomba sasa hivi. Andaa maji kwenye glasi, andaa maji kwenye chombo, twende tuombe sasa hivi. Karibu mchungaji.
Baba, katika jina lako lenye uweza Bwana Yesu Kristo, Mungu wangu, nakuja mbele zako nikikuomba Mungu wangu, kwa niaba huyu baba, huyu mama, huyu kijana, yoyote ambaye kwa wakati huu ameungana pamoja nasi kwenye maombi. Mungu wangu, najua wewe uko pale alipo, lakini Mungu wangu sijui shida yake, sijui taabu yake, lakini nachokijua Mungu wangu, wewe unatenda. Nachokijua kwamba kwako wewe yote yanawezekana. Ndio maana ninakuomba sasa hivi uweze kuwagusa watu na uweze kuwapatia Mungu wangu haja za mioyo yao. Ondoa vile vifungo vinavyofunga maisha yao, ondoa zile laana ambazo zinaharibu maisha yao, vile ambavyo vimekuwa vikwazo kuzuia baraka zako zisiingie katika maisha yao, zile kazi za mapepo, zile kazi za yule muovu, sasa hivi shetani na mapepo yako na lolote ambao wanafanya ndani ya maisha yao, ninakukemea kwa maka jina la Yesu. Ondoka, achia afya zao, ondoka, achia mahusiano yao, ondoka, achia ndoa zao, achia kazi ya mikono yao. Popote pale ulipo, we giza, we uovu, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka na wachie maisha yao. Bwana Yesu, ninakuomba waguse na watembelee, uwapatie Mungu wangu zile baraka ambazo wanataka kuziona katika maisha yao. Mungu wangu, watendee zaidi hata vile waombavyo, Mungu wangu, ila watu wote ambao wameungana nasi kwenye maombi wapate kujua Mungu wangu, hayo yote tufanyayo ni kwa ajili ya utukufu na kwa uwezo wa jina lako. Na wabariki wote waaminio wakati huu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini popote ulipo, sema amina.
Na Mungu wangu, huyu mtu ambaye ameandaa maji, na abariki maji yake pia, na atakasa kwa uweza wako, katika jina la Yesu.
Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa.
Kwa hiyo kunywa hayo maji, tumia hapo kwa imani na Mungu akubariki. Uwe na usiku mwema. Jumatano wachungaji wenzetu watarudi hapa kwa ajili ya kukuwekea shuhuda nyingine ili uweze kuinua imani yako. Kwa hiyo sisi hatuna la ziada. Tukutane kanisani kesho Jumanne, kuna kugusa kitambaa cha baraka, kitambaa cha upako ambao utakuja kwa ajili ya kuombea afya yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu abariki, muwe na usiku mwema. Sikiliza pale tunapopatikana Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Kesho Jumanne, maombi ya uponyaji, miujiza, kuja kushika kitambaa cha baraka na kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Jumapili saa 4 asubuhi. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.